Nimepokea hii taarifa jana nikiwa ofisini, lakini kabla ya jana huko nyuma kuliwahi kuwa na changamoto za kimpaka hapa ambao tulisuluhisha na jambo liliisha, wakakubaliana wakakaa sawa. Lakini Jumamosi nikaalikwa na balozi kwenye kikao chao cha kibarozi, nikiamini wanazungumzia ajenda za kimaendeleo. Sasa baada ya kufika hapa ndio nakuta wanazungumzia swala la kwamba huyu mzee ni mchawi, amemloga jirani yake kwa sababu ya ule ugomvi wa mpaka uliokuwepo. Na niliwasihi nikasema sisi kama serikali hatuamini mambo ya uchawi, na kama kuna mtu anasema huyu mzee uchawi na ana ushahidi, basi naomba anipe hapa niuone. Nashukuru baada ya kueleza wale wananchi walinielewa kwa siku ile ya Jumamosi. Lakini pia nilivyosoma hali jinsi ilivyokuwa, nikaenda kutoa pole kwa huyo mgonjwa ambaye ni Fadhili hapa jirani, na nilikwenda kumuona mama nikiwa nimeambatana mimi mwenyekiti wangu na baadhi ya wajumbe pamoja na chifu, kwa sababu alimwalika mpaka chifu Lioto ambao ndio anashughulika mambo ya kijamii. Nikasema pengine huu mpaka ndio changamoto na ndio msingi wa mgogoro. Lakini pia kwa taarifa ambazo sio rasmi, inasemekana walipelekana mpaka mahakamani na huyo kijana marehemu ambaye ni Fadhili katekista, kwamba katekista alimpiga mke wa mchungaji. Baada ya kumpiga mke wa mchungaji wakapelekana mahakamani, kesi ikahukumiwa mahakamani, na mahakamani ikaonekana katekista hana hatia, hajafanya hilo, hajampiga yule mama, sawa. Kwa kesi kaishia hapo. Wakarudi. Waliporudi, mchungaji inasemekana alinena maneno ya kusema kwamba mimi nitamuomba Mungu wangu atanijibia. Baada ya siku tatu kutoka siku hiyo alipotamka hayo maneno, yule kijana anasema alianza kuharisha mpaka umauti unamkuta kijana alikuwa anaharisha. Ametembea kwenye hospitali mbalimbali, ingawaje sikupata ushahidi wa vielelezo. Hayo ni maneno ya kuambiwa. Aliwahi kwenda Ikonda wakampima, wakasema hawaoni ugonjwa. Mwisho wa siku akarudi kujiuguza hapa.
Nyuma yangu ni nyumba mbili ambayo moja ni ya mchungaji ambaye amefariki dunia.
Sikia kabla ya huo mkutano ambao walinialika nije nihudhurie, huo wa mwisho, nafikiri kwa kama sio tarehe 13, tarehe 12. Swala hili kwa kweli linasikitisha. Kwanza kama sisi machifu huwa tunalaani vikali kuchukua sheria mikononi na kuua mtu bila kujali sheria zinasemaje. Hapa palikuwa na ugomvi kati ya marehemu katekista na huyu mchungaji ambaye naye kwa sasa ni marehemu. Kisa chao walianzinia mpaka wa nyumba kati ya nyumba, mnafikiri mnaweza mkaona mpaka wenyewe. Yaani walijaribu kusuluhisha, wakakaa kwa mabalozi na nasikia walipelekana mpaka mahakamani. Lakini katika kikao cha mwisho walichoitisha ambacho tulikaa, walinishirikisha mimi chifu, nilialikwa pamoja na serikali, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwafute pamoja na afisa mtendaji, ili tuje tuusikilize ule mkutano. Lakini ule mkutano ulisimamiwa kwa sheria inavyosemekana. Huyu mchungaji alikiri kwamba amehusika kwa namna moja ama nyingine katika maradhi ya yule kijana. Na tulijaribu kuwauliza, je, mna ushahidi wa kutosha? Wanasema tulimrekodi wakati anasema yeye alishirikiana na wachungaji wake kuomba ili sijui maradhi yampate huyo kijana. Na kwa kweli ukianza kuangalia hospitali zote yule kijana wamekwenda naye mpaka Ikonda wasiuone ugonjwa.
Ni kwa kumtishia kumpiga ni imani za kishirikina, kama yani kuhusu mipaka. Alimwambia mimi sio mchungaji kama wachungaji wengine, huu mpaka mimi ni wa kwangu, sio wa kwako. Katekista baada ya vitisho hivi kutokea mwaka jana mwezi wa 12 akaanza kuumwa. Baada ya vitisho vile vya mchungaji tokea mwezi wa 12 mwaka jana akawa anaharisha, ameenda rufaa, wakasema una kitu. Akatoka pale akaenda hospitali ya Ikonda Makete, akaenda kupima, akasema una kitu. Baada ya hapo akarudi nyumbani, akawa anaugulia nyumbani. Na mimi nilikuja siku ya mkutano nilimkuta hapo. Kwa hiyo nilipomuona yule dogo machozi yalinitoka, tofauti nilivyomfahamu katekista.